Msafara wa Rais Uhuru Kenyatta ulikabiliwa na changamoto ya kiusalama leo baada ya mtu asiyejulikana kujitokeza ghafla na kusimama mbele ya gari lililokuwa limembeba kiongozi wa nchi. Walinzi walilazimika kuchukua tahadhari na kumwondosha jamaa huyo kabla ya safari ya rais kuendelea. Mwanahabari Kevin Mutai anatueleza kimbwanga cha leo.
Msafara wa Rais Uhuru Kenyatta ulikuwa ukielekea katika kiwanda cha nyama katika eneo la Lucky Summer na ulipita katika mitaa hii kwa mbwembwe, mikogo na madoido ya aina yake. Ghafla binvu, jamaa huyu akasimama katikati ya barabara na mbele ya gari lake kiongozi wa taifa. Ilimlazimu dereva wake Rais Kenyatta kusimamisha gari. Kijasho chebamba kiliwatoka walinzi wa rais na askari huyu wa pikipiki akaonekana kuchanganyikiwa asijue la kufanya. Aachane na pikipiki na kumkabili anayeonekana kuwa tishio kwa usalama wa rais au alinde mali ya serikali yenye thamani ya mamilioni. Tukio hilo lilimpiga mshipa rais ambaye alilazimika kufunga upesi dirisha la gari lake. Inavyoonekana hata jamaa mwenyewe alichanganyikiwa na wingi wa magari asijue iwapo amsogelee rais au aondoke. Aliburuzwa mchaka mchaka na msafara huo ukasonga mbele kwa kasi. Iliwabidi baadhi ya walinzi kufika upesi na kuning'inia kwenye gari la rais kama njia ya kuimarisha usalama wa mkuu wa nchi. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya tukio jingine kushuhudiwa Lamu, wakati Rais Kenyatta alipokuwa akitoa hotuba yake baada ya kuzindua bandari ya Lamu. Jamaa alisimama kutoka kwa umati na kujaribu kumwendea Rais Kenyatta jukwani.
Pole sana, kila mtu na mambo yake.
Alikamatwa na kuzuiliwa na polisi. Inasemekana alifikishwa mahakamani na kushtakiwa. Wachambuzi wa masuala ya kiusalama wanasema matukio kama haya hayapaswi kupuuzwa na kwamba kitengo cha ulinzi wa rais kinafaa kuandaa vyema safari za kiongozi wa nchi ili kuzuia matukio ya aina hiyo kujikariri. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.